Giving a prophecy here.
Ninatoa unabii hapa.
I see myself in a house.
Ninajiona ndani ya nyumba.
And when I'm in the house,
Na nikiwa ndani ya nyumba,
then
kisha
the walls shake violently.
nyuta zikatingika kwa fujo.
And I was terrified.
Na nikaogopa.
And I began to run for my life.
Na nikaanza kukimbia kuokoa maisha yangu.
And I saw a lot of people also running for their lives.
Nikawaona watu wengi pia wakikimbia kuokoa maisha yao.
I don't know whether it's a building or so. I see down. Three, I don't know, three buildings or whatever. I see down.
Sijui kama ni jengo ama nini. Naona ni majengo matatu hivi. Naona yameporomoshwa chini.
I have been keeping this for some time today.
Nimekuwa nikiweka haya kwa muda fulani.
But I have to say it now.
Lakini sharti niseme sasa.
I see an earthquake coming.
Ninaona tetemeko la ardhi likija.
I see an earthquake coming.
Ninaona tetemeko la ardhi likija
around this region.
Karibu na eneo hili.
Even in Kenya.
Hata hapa Kenya.
Because I was in the house.
Maana nilikuwa ndani ya nyumba.
Violent shaking of the walls.
Kukawa na kutingizwa kwingi sana kwa ukuta.
I am giving a prophecy here.
Ninatoa unabii hapa.
I see myself in a house.
Ninajiona ndani ya nyumba.
And when I'm in the house,
Na nikiwa ndani ya nyumba,
then
kisha
the walls shake violently.
Nyuta zikatingika kwa fujo.
And I was terrified.
Na nikaogopa.
And I began to run for my life.
Na nikaanza kukimbia kuokoa maisha yangu.
And I saw a lot of people also running for their lives.
Nikawaona watu wengi pia wakikimbia kuokoa maisha yao.
There was some shaking and trembling all over, and people were scared, and they were moving left and right, and they were confused. It was like, what was going on?
I don't know whether it's a building or so. I see down. Three, I don't know, three buildings or whatever. I see down.
Sijui kama ni jengo ama nini. Naona ni majengo matatu hivi. Naona yameporomoshwa chini.